Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo tuende kwa mtandaoni. Tupo na Carry Mastory, Shilole pamoja na Nandy. Kuna video moja hapo inasambaa sana mtandaoni ikimuonyesha Nandy alimwambia Shilole njoo mgongoni nikubebe, na kilichotokea walianguka. Sasa watu wakasema kwamba Shilole, tumekwambia pungua unene, lakini hautaki kusikia, unataka kutulia msanii wetu kwa sababu unene wako ndio umesababisha mpaka mmeanguka chini. Na yeye Nandy kwa nini anajitia kimbelembele kumbeba Shilole? Hivi Shilole ule mwili ule mpaka watu wanasema kwamba anafanana kama vile Peter Msechu, unambeba kweli mgongoni. Ndio kama mnavunjika hata mbavu, mnavunjika hata mgongo, mnaanza kulia baadaye. Shilole kabisa, Nandy ulivyo mwili wako ule mdogo mdogo unambeba Shilole mgongoni kweli? Ulikuwa unatafuta nini jamani? Pole lakini si kama uliumia, kwa sababu ni sehemu tu ya maisha. Labda ulikuwa unasema kwamba mimi nina nguvu, naweza kumbeba Billnass alafu nikushindwe wewe Shilole. Akawa kama mbeba akawa ameanguka. Kwanza hebu tuangalie kwanza video, alafu tuje tuone Carry Mastory sema nini na maoni ya watu. Wamelalamika sana by the way, wanalalamika kwamba Shilole utakuja utulie msanii wetu. Kaa mbali, kapunguza unene kwanza ndo uje ubebwe na Nandy. Karibu kutoka kuangalia video. Carry Mastory akaja kusema kwamba Shilole, Shilole, Shilole nakuta mara tatu utatulia mtoto wetu. Nandy acha ujinga. Wewe unaweza kumbeba huyo Shilole alivyo mkubwa hivyo na mwili wake. Ukiangalia hapo, ukimwangalia hapo Nandy kaanguka mpaka kashika kiuno, maskini wa Mungu. Na kwa nini yeye alikuwa anajinganiza kumbeba mwanamke mzito kama huyo, kama Shilole, eh? Unaona hadi anashika kiuno kabisa kaumia. Pole sana ise kiukweli. Sasa baada ya kusema hivyo, Carry Mastory, naona comment za watu zimekuwa ni nyingi. Wanasema kwamba da, nimecheka ise kwa nguvu kama mjinga. Hivi huyu naye alikuwa ameshiba nini kujimwambafai kumbeba Shilole mwanamke mnene kama huyo? Kwamba amecheka sana kama mjinga. Nandy alikuwa ameshiba nini kujidai kwamba na nguvu na kumbeba huyo mwanamke mzito kama huyo, mnene kama huyo. Alikuwa anajaribu kwamba nione kama naweza kumnyenyua huyu, lakini kumbe ndo hawezi kabisa, nguvu hazimo. Yule mwanamke ana mwili mkubwa sana kiukweli. Labda Romi mume wake ndo anaweza kumbeba, lakini wengine hapana kiukweli. Na mume wake naamini akimbeba dakika 5 akija kumshusha mbavu zinauma vya hatari, mbavu zinauma ni hatari sana. Huyu anasema kwamba nimecheka hadi nikalia ese jamani, watu wana mambo. Anasema kwamba ana mpango mbaya sana, anataka kutulia msanii wetu, hebu acha kabisa. Huyu anasema kwamba kizaazaa kwa kweli, nimecheka sana kiukweli. Sema nimecheka kwa sauti ka ni hatari. Mwisho amvunje uti wa mgongo bure. Ka sehemu acheni hizo. Shishi ni tembo alisaulika mjini. Huyu anasema kwamba mkorogo umegoma kwenye kisukuku cha mkono hapo kweusi. Sijui ana maana gani. Wanasema kwamba haya mambo sio mazuri aisee, atatulia msanii wetu, mtu makini sana. Anasema kwamba siafu kumbeba tembo hapana, haiwezekani. Shishi utatulia msanii wetu. Anasema kwamba waandishi wako makini sana aisee, wanachukua tukio chapu na mara moja. Wanasema kwamba sisimizi kumbeba tembo. Anasema kwamba akome na yeye ana kielele Nandy, kwa nini ajinganize kumbeba mwanamke mzito kama huyo? Kiukweli hata mimi nasema Nandy yeye ndo alikuwa na kielele, kwa sababu kuna mbeba mwanamke kama huyo mzito, alafu najua kabisa huna nguvu za kumbeba. Hujui kubeba kitu chochote zaidi ya kubeba mic na kubeba daftari kwenda kuandika muziki, mistari ya nyimbo. Alafu unakuja kumbeba mtu kama Shishi mwenye hoteli zake mbili, mtu anakula sehemu, anaagiza chakula Dodoma, anaitoa da, anakula. Anaagiza chakula kwenye hoteli yake anakula, na anakuambia kwamba mimi nanenepa kwa sababu sina kodi, sidaiwi sehemu yoyote, sina deni benki, nakula chakula changu, kila kitu ni cha kwangu, nyumba ni ya kwangu, magari ni ya kwangu, kwa nini sinenepe? Sina stress bana, isemu niache. Kwa hiyo ndio maana unamuona yuko hivyo na huo mwili. Huyo anasema kwamba akome na yeye kujipendekeza tu, anaweza kumbeba Shilole. Anasema kwamba Shilole atamvunja kiuno binti yetu, amwache kabisa. Anasema kwamba kweli Shishi akamdandia naye mgongoni bila aibu. Kaa jamani, lishe mama huyu atakuja kutulia msanii wetu. Anasema kwamba tuwe tunajikadilia jamani. Anasema kwamba mna mpango gani jamani Shishi nyie watu mnataka kumuua msanii tukoswe? Anasema kibanda cha M-Pesa ata Siku hizi anaitwa kibanda cha M-Pesa, kwamba mwili mkubwa kama kibanda cha M-Pesa, atatulia msanii wetu. Huyu anasema kwamba inabidi nikufanyie okay, anasema kwamba kaa nimecheka kiukweli. Anasema kwamba hapo Shishi ana force kujiona yeye sio mnene, kumbe anataka kutuharibia kanandi ketu. Anasema kwamba jamani, pisi yetu wanajidai hawampendi ila tunampenda hivyo hivyo. Anasema kwamba nani kaona mkononi kwa Shishi mkono mweusi, kumbe naye huwa anajichubua. Pole sana. Anasema Nandy hajaumia akadondokea sofa. Anasema kwamba jamani, Nandy wetu msimtegue kiuno akaja kuacha kuzaa bure. Yes, ana mtoto Shishi, asije akamuumizia Nandy wetu akashindwa kuzaa. Wanasema kwamba usicheze na moto utakunguza wewe, kaa mbali. Wanasema kwamba Shilole ni mweusi hivyo kumbe. Ha, nilikuwa sijui. Wanasema kwamba utakuja kufa ushindwe kufanya show hivi, kamwili kenyewe kadogo unajitengeneza kumbeba Shilole. Pole lakini. Kwamba yani mimi nitadeti na mdada nisiweze kumbeba, siwezi kabisa. Kwamba mimi ni deti na mdada nisiyeweza kumbeba, siwezi kabisa. Kwamba yeye hawezi kudeti na mdada ambaye hawezi kumbeba. Kwa hiyo wapenzi wake wote lazima wawe ni easy to carry, yani ni watu ambao wanabebeka. Sio mdada anakuwa na mwili mkubwa mnene alafu adeti naye, anasema hiyo kitu kwake haiwezekaniki kabisa. Huyu anasema kwamba hivi Shilole tako hilo halijaumia kweli? Anasema kwamba timu Yanga tujuane hapa. Anasema kwamba we naye njaa tu inakusumbua upitwi. Anasema kwamba Nandy hataki, kayataka mwenyewe, hata kama angeumia mimi singemwonea huruma, kwa sababu wewe unajijua huna nguvu, lakini unamtaka kumbeba mtu kama Shilole. Anasema kwamba tani 7 kwenye Suzuki CARRY. Wanasema kwamba hatari sana kiukweli. Wanasema kwamba usinifurahishe anguko la mwenzako, hakuna aliyekamilika. Kama huwezi kumsaidia basi muombee. Wanasema kwamba jamani, pole sana kiukweli. Wanasema kwamba tukiangalia hizi vituko tunasahau tozo. Wanasema kwamba kuna mtu amemjulia hali Nandy asiwe amevunjika kiuno. Mimi naamini atakuwa ameumia, lakini pole kwake kama kaumia. Huyo anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba shida ya kuwa shabiki wa Yanga ndo kama hiyo ilimpata Nandy pamoja na Shilole. Anasema kwamba nyie zimebaki siku 2 tu show, msije vunjana nyonga. Nandy atakuwa na Nandy Festival Dar es Salaam siku ya tarehe 4 siku ya Jumamosi mwaka huu, kesho kutwa manake atakuwa na bonge la show. Anasema kwamba ebo, toka lini akili kuu ikavuta Scania? Mwacheni hizo basi. Faru Shilole, hongera sana kwa kutumizia msanii wetu. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwa Kalima Story baada ya kuwa wamemposti mwanadada Shilole akiwa anabebwa na Nandy na baadaye wakaanguka. Na nataka kusema kwamba pole sana sisi kutumzia msanii wetu, na zimebaki siku 2 kwenda kwenye show ya Nandy Festival. Weka comment yako sio nayo, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.